Karibu mtazamaji, hii ni Yaliyojiri Leo. Uongozi wa benki ya Equity umefanikiwa kuandaa chai ya asubuhi kwa watu wote wanaofanikiwa kuwa na account katika benki hiyo, wakiwemo watumishi wa Mungu. Baada ya kuandaa kadi za mwaliko, basi wakakutanika katika jengo kubwa kabisa lililoko pale Posta mjini jijini Dar es Salaam. Lengo ni kuwaelimisha watu wote kuhusiana na benki hii pamoja na kuwapa motisha ya kuendelea kuwekeza kupitia benki ya Equity. Bishop Edward Amos Kalinga, makamu askofu wa kanisa la Sinai Missions International, naye amehudhuria katika semina hiyo. Tafadhali fuatilia kwa umakini yaliyojiri leo.
Pia usisahau kusubscribe katika channel ya KCTV ambayo ndiyo unayoiona hapa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Haleluya. Kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga, ni askofu makamu wa kanisa la Sinai Missions International, makao yake makuu hapa Dar es Salaam kule Mbagala, lakini natokea katika tawi moja linaitwa Pentecostal Center pale Temboni Kimara. Kwa karibuni sana, Mungu awabariki kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Cornel Michael Kato, natoka kanisa Anglican.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Askofu Suleiman Maganga, ni wa kanisa la Tabernacle Gospel Assemblies of God.
Fahamu pia Mungu wetu ni nani,
Mtumishi wa Mungu Bishop Kariuki kutoka Nairobi, Kenya amefanikiwa kufundisha somo zuri linalogusia mambo mawili, yaani mwanadamu kujifahamu yeye ni nani, lakini pia kumfahamu Mungu ni nani. Somo hili liliweza kuleta mwangaza kwa watu waliohudhuria katika semina hiyo, wakafahamu kwamba wao ni kina nani na Mungu ni nani. Hivyo basi Mungu yeye ndiye aliyeumba vitu vyote na amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Bishop Kariuki ameweza kufundisha somo hilo na hakika limeleta manufaa sana kwa muda mchache katika semina hiyo.
ambao si ya kawaida. Wanadamu wakifahamu yeye ni nani. Nikisema yeye ni nani, ni kitambulisho chake kwa kweli, uwezo alio nao, maumbile yake, alafu akafahamu naye Mungu ni nani.
Bishop Kariuki amesisitiza kwamba dunia ya sasa tunayoishi ni dunia ya kiuchumi, yani economic world. Mtu yeyote hawezi kutambulika kama hana kitega uchumi chochote kitakachomtambulisha. Mfano, una biashara yako, ni lazima ikutambulishe biashara hiyo, serikali kufahamu wewe ni nani. Hata benki itakapo ona umeomba mkopo, basi itakufahamu wewe ni nani. Ni lazima kila mtu awe na kitega uchumi. Wachungaji, waumini wote kanisani wawe na vitega uchumi ili maendeleo yazidi kuwa juu zaidi na umaskini uondoke katika taifa letu.
Kweli kwa dunia tunayoishi leo, na ni ukweli, dunia hii ni ya kiuchumi. It is an economic world. Dunia hii hauwezi ukawa na maana yoyote, ukatambulika kwa njia yoyote kama alivyotambulika Nuhu, kama hauna sauti ya kiuchumi. Waislamu nao wanatambua Ibrahimu ni nani.
Tatizo kubwa kwa mwanadamu ni kuto kujitambua yeye ni nani na kuto kumtambua Mungu ni nani.
Ni kweli ama si kweli? Sahihi.
Hivyo mwanadamu anaweza akae nafasi isiyo ya kwake na kujikuta anaangukia sehemu mbaya.
Ibrahimu ni nani? Tukuje kwa Wakristo, nao wanatambua Ibrahimu kama
Hivyo ili mwanadamu aweze kukaa sehemu nzuri na kuwa na maisha mazuri na mafanikio mazuri, lazima nafasi ya Mungu iwe mbele na yeye ajitambue kama mtoto wa Mungu.
mambo wanaweza kuwa tofauti.
Sikiliza Bishop Kariuki anavyofafanua vizuri kwenye semina hii, huku umati wa watu ukiwa unasikiliza na kupokea kwa umakini sana. Amefafanua kwamba Mungu ni baba yetu na yeye ametuumba sote, hivyo tunatakiwa tumpende na tumuheshimu kwa mioyo yetu yote.
Sikiliza Bishop Kariuki anavyoendelea kufafanua somo hili.
Waislamu nao wanatambua Ibrahimu ni nani? Ni kweli ama si kweli? Niko sahihi? Baba yao ni nani? Ibrahimu. Tukuje kwa Wakristo, nao wanatambua Ibrahimu kama. Ageukie mwenzako mwambie baba ni mmoja, mama wanaweza kuwa tofauti. Aise bwana, wewe umekaa karibu na Sheikh pale, hebu mwambie baba ni moja, mama tofauti. Baba moja, mama tofauti, lakini baba moja. Na mtoto si wa mama, mtoto ni wa baba. Maana damu ya mtoto si ya mama. Mtoto akiwa kwenye tumbo la mama, damu ya huyo mtoto akiwa kwenye tumbo la mama.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Yaliyojiri, hii ni episode ya kwanza ya semina hii ya neno la Mungu kupitia Equity Bank jijini Dar es Salaam Posta. Mafundisho haya yanaendelea, hivyo subscribe, like na comment. Channel hii itakuletea mambo moto moto. Sehemu ya pili inakuja.